Nataka niwatoe hofu wa Tanzania. Wapinzani wako kama nzi. Nzi anatua pipa lolote lile. Hawana wabunge, hawana wenye viti wa serikali za mitaa. Mama Samia kwa huruma na upendo ametoa demokrasia pana. Vyama vya upinzani vimepewa nafasi viongee ili kuwashawishi wananchi wanachama wao, ili tukienda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa twende bampa tu bampa, tuone nani mwenye sera nzuri. Wao wanataka kugombanisha kati ya wa serikali na wananchi, na sisi wananchi. Na mimi kidogo nasikitika na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wamekuwa waoga. Kile kitabu chetu cha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi si kitabu cha Mama Samia, ni kitabu ambacho kimepitishwa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi 2020 kwamba huu ndio utekelezaji wa ilani ambao tutakwenda kunadi kwa wananchi, kwa Watanzania. Kwa hiyo kitabu kile tumempa Mama Samia, tulimpa Dr. John Pombe Magufuli, tumewapa wabunge, tumewapa madiwani. Sasa tumeshinda. Tulikuja kuomba ridhaa kwenu wananchi. Wananchi mmekiamini Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5. Swala la bandari liko kwenye utekelezaji wa ilani. Mama Samia anachokifanya anaangalia kwenye utekelezaji wa ilani afanye nini. Kwa hiyo waliompinga Mama Samia ni wapinzani. Tulikuja nao 2020 tukaomba kura, tukawashinda. Watuachie serikali yetu tumalize miaka 5, tukutane 2025. Lakini rais ataendelea kuwa Mama Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Mimi kidogo nasikitika kidogo. Watanzania ni waungwana. Watanzania ni watu wa dini. Watanzania ni wastaarabu. Watanzania wamelelewa katika malezi mazuri. Lakini anatokea mpuzi mmoja anazungumzia ushoga. Lakini Watanzania tumekaa kimya. Swala la ushoga linakataza kwenye dini, linakataza kwenye mila, linakataza hata katika mitaa. Baba yako anakuzaa mwanawe, anasema nimepata mtoto wa kiume dume ambalo litaongoza ukoo. Leo hii mtoto wa kiume naye anaolewa na mwanamume mwenzie. Mama Samia anahangaika usiku na mchana kutafuta miradi, akijua miradi hii vijana baada ya miaka 20 wataiendesha wao. Juzi ameleta treni za ghorofa. Hizi ni kwa ajili ya vijana. Sasa kama tuna mashoga vijana wataongezeka. Baba anakuja nyumbani anataka kumtafuta mjukuu, amekuzaa wewe ili uendeshe ukoo. Kila akija aoni mtoto, unamtendea haki babako? Hebu tufike mahali wa Tanzania tukemee vitu vya kizembe, tumtetee Mama Samia kwa maslahi mapana ya Watanzania.